Mimi kama nilivyosema mwanzo, sitaki kumpoteza Mama Pinky. Watu wameshanipigia simu wakinilaumu, wewe ni baba shetani, hata msichana wako ni shetani. Bado hata mimi hicho kitu kinanifanya nafikiria mara mbili mara tatu, lakini mambo yameshatokea.
Pinky alikuproposia ukasema yes. Hao watu wanakuambia wewe ni shetani. Utachange mind wachane na Pinky ama bado mahusiano yako na yule Pinky yataendelea?
You've been the best man in the whole world kwangu. And I guess you deserve this. So Dad, will you marry me? Please, Dad.
Yes, I will marry you.
Surely. Mimi nilikufanyia nini ndio ufike hiyo kiasi ya kuoa msichana wetu?
What's up my people, ni Oscario TV hapa. And before tuende mbali, make sure me like, share na msubscribe maze. Na tutashukuru sana maze ukilike, ukishare, subscribe. Tuendelee kufanya mambo yenye tunafanya hapa nje, tuendelee kuleta hizi ma true stories. So kuna ile story ya Pinky hapo, tulikuwa na mama yake pale airport tukienda kusurprise baba Pinky hapa. Mambo ilifanyika yenye imetendeka, so wenye mna watch mnajua kenye ilifanyika, so hakuna haja tuirudie. So tuko na baba Pinky hapa na mama Pinky hapa, tutajua venye itakuwaje. So mzae, uko aje baba?
Mimi niko poa,
Maisha nakupeleka aje since uland?
niko salama, ingawa kidogo mama bado hajatulia, lakini naona tunaendelea vizuri. Yeah.
Na Pinky uko aje? Juu uliniambia unakuja naye tena hajakuja, so sijui.
Pinky amepata emergency kidogo. Nilikuwa nimemtuma kule kwenye ile project nilikwambia ninamfungulia. Ya huko ndo nimemwambia aende kuangalia mafundi wanaendelea na kazi gani.
So in case kuna next time atakuja.
Next time atakuwepo. Yeah.
So mami, wewe unaendeleaje mami?
Mi naendelea poa. Lakini kutoka tutoke airport mambo haijaikuwa mzuri kwangu. Sababu hawa watu zile madharau wananionyesha kwa nyumba.
Hadi sai.
Mzee hapa ameleta mambo mingi kwa hiyo nyumba. Ameleta kisirani mingi sana kwa hiyo nyumba.
Juu unajua last time venye Pinky alikuwa ananiita na tulikuwa na wewe madhe, hiyo surprise tulikuwa tunaingoja sana, but she never told us the surprise. Si wote tulishtuka, mi mwenyewe nikiitwa, juu mi ndio nilieka hiyo kitu hadharani. Sikudhani kuna surprise kama hiyo. So first of all nataka ni apologize on behalf of Team Oscario, sababu I'm sure hata kama mimi nilikuwa kazi ilikuwa hard sana madhe, so pole kwa hiyo.
Siwezi poa sababu hiyo kitu nilihurt na hiyo si kitu inaweza toka kwa roho hivi karibuni. I think hata haitawahi toka kwa roho yangu. Hiyo kitu walinifanyia sioni kama inaweza toka kwa roho yangu ama naweza sahau. Yes.
But I can see it in your eyes. But wewe usijali, tutajaribu kusaidia venye tunaweza and then tujue itakuwaje ama.
Mi kusaidiwa sasa, unajua mwenye alileta hiyo shida kwa boma ndio atakuja kutoa hiyo shida kwa boma. Yes.
So baba Pinky, reason tuko hapa ni juu wewe mwenyewe umenipigia, umefacilitate everything, ukaniambia mi nataka ufike mahali unafikanga ukifanya shughuli yako, nikakudirect tukakuja hapa. Reason ulikuwa umenipigia baba Pinky ni gani? Unaelewa?
Yes.
Juu I'm sure watu wanataka kujua, yeah, ndio mkono mkongamano hapa. Reason ilikuwa gani baba?
Reason ni nimepigiwa simu nyingi sana, watu wakinilaumu, wakiniambia wewe ni baba gani, wewe ni husband gani, unaleta mfano kwa jamii, mfano gani? Mbona unataka wazee wengine wajifunze tabia yako?
Okay.
Kwa hiyo sasa nimekuita ili tuone kama unaweza nisaidia kumtuliza Mama Pinky, kwa sababu naona kila nikijaribu kumwambia aende polepole, haya mambo yameshafanyika, tusameane na tuendelee na maisha, yeye amekataa.
So I think the best thing tunaweza fanya ni si we ni bwanake, mmekuwa naye for so long, mko na watoto pamoja. Apparently sio Pinky peke yake, mko na watoto wengine pamoja. So I think the best thing unaweza fanya, juu yuko hapa, unaweza muongelesha directly. Unaona, usiongee kama intermediary. Muongeleshe directly, alafu hata kusikiza na I'm sure atakujibu mzae.
Mama Pinky,
Na
nimemuita Oscario kwa sababu tangu tukutane airport, najua Watu wengi wanafuatilia kuona hawa watu mwisho wake unaenda kuwa namna gani. Kwa hiyo kutokana na zile simu nyingi nilizopata, watu wanasubiri kuangalia hii familia inaenda kuishi namna gani, kwa sababu ni kama nyumbani hakuna amani. Mimi kama nilivyosema mwanzo, sitaki kumpoteza Mama Pinky. Huyu ndo mama wa watoto wangu. Hayo yaliyofanyika na Pinky yalitokea, hata kama tunamsingizia shetani, tutamsingizia tu, lakini yameshatokea. Na watu wameshanipigia simu wakinilaumu, wewe ni baba shetani, hata msichana wako ni shetani. Bado hata mimi hicho kitu kinanifanya nafikiria mara mbili mara tatu, lakini mambo yameshatokea.
Na before tuongee na Mama Pinky hapa, juu umemwambia, umemuuliza kama anaweza tulia, si ati umeomba msamaha, umemuuliza tu kama anaweza tulia. Umesema kuna hiyo pressure yenye watu huko nje wanakupea, wanakupigia simu, wanakuita wewe ni baba shetani. Pinky alikuproposia ukasema yes. Hao watu wanakuambia wewe ni shetani. Utachange mind wachane na Pinky ama bado mahusiano yako na yule Pinky yataendelea?
Na kama nilivyosema kule airport, huyo msichana wangu tayari tumeshazaa na yeye, na mipango yetu tulipanga tuje tufanye sherehe,
Harusi
tufanye harusi. Sasa sababu msichana ninampenda, sitaki kumuumiza, ama unaweza sikia msichana hata anakunywa sumu juu yangu.
juu yako.
Sasa kipi bora hapo? Kupoteza mtu ama kufanya harusi na tuendelee na maisha?
So umesikia Baba Pinky Kenya amesema side yake, the fact that anakuambia utulie haimaanishi ati yeye ataachana na mambo ya Pinky. So I don't know what you have to say about that, Mama Pinky.
Okay. Nafikiri huyu mzee kuongea kwake he is out of his senses, sababu siwezi sikia chenye ananiambia mimi ama chenye anakuambia ati mtaeka sherehe. Nimesikia ukisema utaeka sherehe wapi?
Harusi.
Tutaweka sherehe, tutafanya sherehe.
Na umekuja hapa kwa Oscario kunituliza.
Nimekuja kukutuliza na kuwa mkweli, ili sasa roho yako ipoe kabisa.
Nitulie nifanye ndio ufanye nini? Wewe unafikiri roho yangu inaweza poa kabisa ama inaweza poa?
Inaweza ikapoa,
Ikapoeshwa na nini?
inaweza ikapoeshwa, kwa sababu bado tunapendana, tunapenda mtoto wetu. Sasa uko tayari tumpoteze huyu msichana?
Oscario, huyu mzee nampenda sana.
Yes, Mama Pinky.
Na kutoka tuoane hatujaiko sana. Kitu hata kitu kidogo hatujaiko sana. Tumekuwa tukiendelea vizuri. Hii jambo ndio imekuja kutufanya tumekosana na yeye. Na hata angeleta mtu mwingine kutoka nje, at least ningejua vile nitapambana na yeye. Sasa nitaanza kupambana aje na msichana wangu kwa nyumba ati tumeolewa na ameolewa na bwana yangu ama ameolewa na baba yake na ni msichana wangu kuzaa.
Msichana ninachojua bado anampenda mama na anamheshimu mama, hawezi kumuonyesha madharau. Ataendelea kumheshimu kama mama yake, na hata jifanya kama sasa yeye amekuwa mke mwenza. Na nimeongea naye nikamwambia heshima ya mama ibaki kama heshima ya mama, na haya mambo mengine tutaendelea nayo sisi kama tulivyokuwa tumepanga. Lakini tukifika kwa mama tunamheshimu, huyo ni mama yako na mimi ni mke wangu.
Na sasa mzae, venye umesema hata kama mamake ni mke mwenza lazima heshimu mama. To assume tu like okay, si ati nasema unakubali mam, but nasema tu to assume hypothetically Mama Pinky akubali hiyo arrangement yenyu we na yeye, si ndio?
Yeah.
Mtoto wake mwenye amezaa akuwe kwa wife wake. Hiyo nyumba ndio kuna ile mansion yako uliniambia uko na mbili, eh? Mtaishiaje kwa nyumba tu moja? Kwa hiyo nyumba moja mama anashare bwana na mtoto wake.
Kwa sasa hivi tunaishi kama familia, baba, mama na mtoto. Labda baadaye sasa tutakapofanya harusi, sitakuwa imejulikana kabisa kwamba sasa Pinky Ni rasmi sasa anahama kutoka kwenye nyumba ya wazazi, anaenda kwenye nyumba yake.
Harusi.
Tutaongea, tutampatia nyumba moja itakuwa Pinky anaishi. Hii tutabaki na mama. Kwa hiyo nitakuwa nafanya zamu, naenda kwa Pinky wiki moja, nakaa na mama wiki moja. Naona kama hakuna shida sana. Labda mama akikaa na huyu msichana wake karibu ndio hasira zinapanda zaidi. Tutampatia nyumba moja na mimi niendelee na maisha na mama.
So utakuwa like wiki moja uko kwa Pinky, wiki moja uko kwa Mama Pinky.
Yeah. Kwa mama ya. Ama nikikaa kwa mama wiki mbili, nakaa upande huu wiki mbili au wiki moja. Kulingana na tutakavyokuwa tumeelewana.
Elewana.
Na sasa nitamwomba mama, mama ndo atatupatia ratiba. Yeye sasa ndio mkubwa wa hii boma. Nitamwambia mama kubaliana na hii hali. Msichana mambo yameshakuwa hivyo. Huyo msichana ninavyomjua ka hasira kidogo hivyo unaweza stukia hata sasa tutakuwa tumefanya nini?
Amecommit suicide. So madhe, unaona aje? Na your honest opinion. I know your heart, najua una feel vibaya.
Okay. Mimi ile kitu naona huyu mzee akili yake si mzuri. Akona akili yake si poa. Naomba kama Oscario tunaweza mpea time afikirie mara mbili. Juu mimi sijaona mtu amefikiria kama yeye hii dunia.
Ndio anasema wewe atakupea. Mtakuwa kwa ile nyumba yenyu, wewe ukae kwako wiki moja, ule mwingine akae kwake wiki moja. Unaona? So
Sasa hiyo ni akili ya mzee wa boma, ako na akili timamu. Si unaona hapo akili yake iko na kasoro, pengine tumpee time tuone kama ata change.
mtakuwa mna
Yeah.
Na sasa mzae, despite all the pressure zenye umepata, unasema the biggest reason huwezi achana na Pinky ni juu ile mapenzi Pinky ako nayo kwako, akisikia mnaachana anaweza hata commit suicide.
Tutampoteza. Na najua mama pia hatasikia vizuri. Sasa hivi anakuwa na hasira kwa sababu Pinky yuko karibu hapa namuona. Na unajua huyu msichana bado hajaacha ukaribu na mimi. Hata kama mamake tuko na yeye bado anakuja tunakaa naye hapo karibu. Sasa nafikiri solution ni kumpatia tu ile nyumba nyingine akae huko, mwambie sasa wewe umeshakuwa sasa mama mke, na huyo mtoto wako utamtoa kwa mama yako sasa ukae naye huko, na mimi niendelee na mama na maisha yetu yaendelee kama mwanzo. Nafikiri mama akiona Pinky hayuko karibu anaweza tulia.
Atatulia. Unaonaje mami?
Siwezi tulia, but afadhali waende wakae wakaishi kwenye wataishi pamoja na nisiwahi waona tena kwa nyumba yangu.
Wakae maisha yao.
Hata mzee nisiwahi muona tena kwa nyumba yangu. Waende waishi na mimi maybe hata mimi naweza tafuta mtu.
Utakubali
Sinaweza tafuta mtu pia hata mimi niolewe.
Hawezi tafuta mtu kwa sababu bado ni mke wangu wa ndoa. Hakuna mtu anaweza kuja kuoa mke wa mtu.
mke wa mtu.
Si unaona hiyo haiwezekani. Yeah.
So yeye huwezi mkubali kabisa.
Mimi nitatafuta vile nataka. Si wewe umetafuta vile unataka? Hata mimi naweza tafuta vile nataka na nikwambie huyu ni mtu wangu na amenipenda na nimempenda. So vile umependana na Pinky, hata mimi naweza tafuta mtu anipende hivyo.
Wanaume tunaruhusiwa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja, lakini mwanamke hawezi olewa na mwanaume zaidi ya mmoja. Mama Pinky atabaki kuwa mke wangu wa pekee, na asidhani kama kuna mwanaume atakuja kumwoa unless nimpatie talaka sasa, kwamba wewe sio mke wangu, na niseme basi ili kumsaidia basi Mama Pinky, nimekuacha na nimekuachia nyumba, nimekuachia gari na baadhi ya mali zangu nimkabidhi, nimwambie basi sasa uko huru kuanza maisha yako mapya, lakini kwa wakati huu bado ninamhitaji sana.
Aende kivyake. So huwezi mfanyia, huwezi mpea mali, huwezi mpea gari.
Hapana, hizo mali ni zake na zangu na za mtoto wetu.
Na sasa fadhe, uliadmit hapo awali ulikuwa umesema wewe ndio ulimvunja Pinky ubikira, which ilishtua madhe. Na madhe, I'm sorry kama hizi vitu nasema maybe zinakuhurt, but unajua ishakuwa hadharani, kila mtu anajua, so unajua hakuna haja tufiche.
Hizo ni vitu zinanikasirisha sana. Si hata heri wangeficha bana.
Unaona msichana ndio huyu anakuja airport kwa media anaanza kupayuka zile mambo zote. Hata nasema hao watu walikuwa wamekunywa vitu ndio hawako normal kwa akili zao. Vile naona hao watu wote wawili sio normal.
Na sasa
Juu sasa siwezi ona mtu normal anaweza kuja aseme analalanga na baba yake, alizaa na baba yake mbele ya watu. Wewe Oscario uliona kitu kaa hiyo wapi?
na mi nilishtuka venye wewe ulishtuka tu juu sikuwa najua nani ye Pinky aliniita. So swali kubwa niko nayo kwako mzae, huu Pinky ulianza kulala naye akiwa na miaka ngapi? No, kwetu honest, tusifiche, unaelewa, kuliko tuite maybe daktari ama mtu mhubiri fulani atuambie, maybe unaweza tu kuwa honest na sisi, ndio at least hata mshua mama anataka kujua ulianza kulala na mtoto wake akiwa na miaka ngapi.
Huyu msichana wangu alivyomaliza shule aliniambia, "Daddy, nahitaji kuwa na ID."
Shule like form 4 ama?
Form 4, yeah.
Yeah.
Nahitaji kuwa na ID sasa, na mimi naweza fungua akaunti yangu, huo ukiniwekea pesa huko za kutumia. Nikajua sasa kumbe msichana wangu sasa amesha komaa sasa.
Shakoma.
Nilimpeleka akashika ID, na baada ya hapo sasa nikajua huyu msichana wangu sasa sitaweza hata kushtakiwa kwamba nili rape labda mtoto mdogo. Alikuwa tayari amesha grow. Huyu ni mtu mkubwa sasa, anaweza jiamulia mambo yake. Kwa hiyo baada tu ya kufikisha miaka 18 nafikiri ndo nilianza naye mahusiano sasa.
After amepata kitambulisho.
Amepata kitambulisho. Na mimi nilikuwa sina wasiwasi tena na yeye. Kajua sasa huyu ameshakuwa mkubwa, hakuna tena mambo ya mtu anaweza kushtaki.
Na hukuwahi jua kabisa mama, ulisema hukuwahi suspect, ulidhani ni relationship normal.
Sijai suspect kitu kaa hiyo. Mimi nilikuwa nafikiri ni zile mambo zao wa kucheza cheza hapo kwa boma, kwa nyumba. Sijai, akili haijai nikujia ati Baba Pinky anaweza lala na Pinky. That is what ilinishtua. Hiyo ndio ile kitu ilinishtua maishani mwangu. Sijai shtuka hivyo maishani mwangu. Na sijaiona kitendo kaa hiyo maishani mwangu. Yeah.
Na baba, ulisema uko na watoto pale, ulisema uko na watoto but ulisema your favorite daughter ni Pinky. Nikuulize, hao watoto wengine madhe, wewe ndio unaweza uliza hii swali. Hao watoto wengine wenye mnaishi na wao, juu Pinky si ati ni last born venye uliniambia, kuna wengine, kuna mkubwa wake na mdogo wake.
Yeah, kuna yeah.
Hao wengine hawajaijua na mnaishi kwa nyumba moja, hata kama ni 6 bedroom, hawajai suspect anything na wakakwambia baba na Pinky wako pamoja?
Hakuna mtoto ashainiambia kitu kwa hiyo boma. So sidhani kama kuna mtu alisuspect na akaficha. Siwezi jua unless mtu akuja ajitokeze aseme juu mimi wanajua mimi ni mama serious kwa boma na sitakangi nonsense.
Hata hapo airport niliona ulikuwa very serious.
Yeah. Yeah, sitakangi nonsense mimi. Yeah.
So I think maybe the best thing tunaweza jaribu tuite mmoja wao watoto wako mwenye tu ule mwenye wewe uko close na yeye, mwenye anaweza kuambia vitu ukweli.
Yeah. Joy, at least Joy naonanga at least kako a bit friendly na social na yeah.
Reasonable. Yeah.
So ako kakiitwa kanaweza sema kitu. Yeah.
Kuna mtoto anaitwa Joy,
Yeah, tuko na mtoto anaitwa Joy.
ndio mkubwa wa Pinky ama mdogo?
Ni mdogo wa Pinky. Sisi tulibahatika kupata wasichana kwa baba na mama wa watoto wasichana. Kwa hiyo nafikiri unapata picha hapo kwamba baba amezungukwa na wasichana, mama na watoto. Kwa hiyo na unajua wasichana wanakuwa na mapenzi sana na baba zao.
Na baba zao.
Nafikiri unapata picha hapo kwa nini mimi na Pinky tulikuwa tumekuwa karibu sana.
Na sasa mko na hawa wasichana wengine, hao wengine mko sawa, hamfanyi hiyo mambo?
Tuko sawa, labda sasa mama amesema huyo mdogo aitwe. Anaweza ongea na yeye akamsikiliza anasemaje. Lakini tunaenda sawa na maisha. Yeah.
Na before niite huyo, umesema kanaitwa aje? Joy.
Joy.
Before niite Joy, Kuna watu maybe wanakujudge, wanasema, oh, sijui ulifanya maamuzi mbaya. Wewe unaweza waambia aje? Juu ni wengi.
Ni wengi sana, lakini mimi nataka niwaambie tu kwamba hata wao pamoja na kwamba wananijaji, wavae kiatu changu kwamba sasa ingekuwa ni wao. Msichana ametokea kukupenda sana kiasi kwamba umempatia uhuru, anakuja kitandani, analala hapo katikati, baadaye unamwona tena anaruka, wewe mzee unawekwa katikati, msichana anakuwa pembeni, baadaye msichana anajitoa, anamblock mama hapo. Kwa sasa unaona msichana ni kama ndo alikuwa amechukua nafasi ya mama. Kwa hiyo sasa zile hisia kwamba huyu ni mtoto wangu zikaanza kuwa zinatoka pole pole. Yeah.